Mimi mtu ametoka Germany akakuja Kenya, ilikuwa hiyo December. Aya, mimi akanipigia simu, "I love your content, I saw your story, I love the way you love your mom, you forgave your mom, nini." Akakuja Kenya akaniita Kempinski. Kumbe amekuja Kenya juu ya nani? Juu ya Mtumba Man. Mimi sijui. Mimi hata nafikiria ni Mkenya, kumbe ni Mkenya hata ajuangi kwa huku Kenya ni wapi.
Wewe mjulus wewe.
Ni wale wa Kenya walitoka huku Kenya wakiwa watoto. Akakuja Kenya akaniita Kempinski. The same day mimi nikaenda, akaniambia, "I want to support you, I want to change your life and I want you to change other people's lives too." Nikaambia it's okay. Nikamuuliza how? Akaambia, "I want us to feed the needy and the street children." Reason yake kuja ilikuwa ati to feed the needy and the street children and to change their lives. Kufungua orphanage. Ilikuwa ni sisi akuje tufungue orphanage. Akaa ananiambia, "At the end of the day when I'm leaving Kenya, I want to leave 2 million in your account so that you can support these needy children."
Kai, nilikuwa wapi? 2 million.
Yo.
Kai mwadhani.
Haikuingia.
Sasa hiyo time sikuwa nashikika.
What?
Kila kitu yangu ilikuwa Kempinski. Breakfast, lunch, supper. Breakfast, lunch, supper. Kempinski. For the first time nilikuwa nasikianga tu Kempinski.
We.
Nikaishi Kempinski almost one month. So hiyo time mimi niko pale,
Eh? Unajua ni pesa ngapi in a month?
Ilikuwa pesa mingi, ilikuwa pesa mob, ilikuwa zaidi zaidi ya mapesa bana. So hii time yote for the first week najua like we want to support the needy, tufungue orphanage nini nini here in Nairobi. So tulikuwa tuende buy land, akuwa aende anunue shamba tujenge ka place ya kusaidia hao mayatima. Then sasa mimi niachane na mambo ya social media kabisa, nikaange pale, all I do is to receive money and feed them. And na pia mimi nikijijenga nianze kabiashara kangu and that's it. Hadi akaniuliza, "Are you dating?" Nikaambia, "Yeah, I'm dating." Hiyo time nilikuwa na date. Hiyo time nilikuwa na date. Alafu ni ile unaona huyu ni kama mzazi. Kuna kale kaheshima, unaona huyu ni kama mzazi. So namheshimu alafu
Eh, unataka kuwa honest kwa sababu ni mzazi mzazi.
Alafu amekuja na dota yake karembo. We mama yangu, msichana karembo yangu. So msichana mwenyewe akawa ako in love mbaya sana. Akaniuliza, "Are you the same person that we always see on my mom's phone? Are you the same guy that always puts some skirts on my mom's phone?" Nika, "Yeah, it's me." Saa hizo pia mi kizungu yangu iko.
Mtumba Man anakusikia. Shauri yako.
What?
Anaenda kurenew kesi. Anaenda kurenew kesi.
Sasa hata mimi kizungu yangu saa hizo iko clear. Juu naona ile mali amekuja na hadi nashangaa. Yaani huwezi uliza, is she really your daughter? Juu ni safi. Alafu ni ule mtoto kale kapointi mzungu aki kale ni kazungu kabisa. Mamake ndio kapointi. Lakini sasa yeye ni mzungu mzungu kabisa. Mimi niko tu hapo. Unamezea tu lakini huwezi ongea juu pia unajidharau dharau unajiona huwezi. Lakini msichana anytime unajua mamake tukiwa naye kwa meza you have to be serious, tunaongea business. I don't know, eh? Lakini most of the time alikuwa ule mtu
Lakini hapana, wewe Mtumba Man, sa kichwa ndio ilikuwa kwa business, ile kichwa ingine ilikuwa nakumbuka pointi.
Unajua kuna vitu zingine hata wewe mwenyewe ukipewa uondokeangi. Sasa niko hapo.
Oye, aki Felix, usinikamate, mi naongeanga tu hivyo, mi nakwanga tu kasumbua, but forgive me, I'm an innocent soul.
Unajua nimesahau kuna hii dawa ya kudissolve, nimeweka ikadissolve nikasahau nafaa kuikunywa na ni kali.
We.
Kunywa tu.
Mtumba Man, ebu pona hii vicheko tunataka for so many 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 coming years.
Ah, Mtumba Man pole.
Tunataka kucheka. We. Heaven. Mi naona unaniattack huko. Umeona hizi mambo vile wewe ulileta mambo sasa. Felix amekuja akachange topic na tumefurahi aje. Tumejua ukweli, tuogope.
No, mtumba
Tuogope umeme.
mtu akicheka wakati ni msiki anapona haraka. Mtumba Man, welcome to the world bro. Jua kugonjeka ni hafu kukufa.
Yeah.
Haya.
Ndio rehearsal.
So mimi niko pale tunaongea. Tunaongea.
Na chai inapoa yawa. Toa hii chai haraka haraka.
Haya.
Wow.
Tunaongea. So mimi sikuwa najua chenye litoa the madam huko akuje ilikuwa ni mapenzi. Madam alinipenda, yani alinipenda who I am. Na akasema if I can change this life, this guy can stick with one woman. Na ni ukweli, me I always stick with one person. Mi nikistick na stick. Tukaa tunaongea tu hadi akaniambia I invite my lover.
Hey.
Mimi na kelele yangu.
Hey.
Jerry uko wapi? Nakuja. Anyway, Jerry kama uko hapa, siko ubaya, I'm sorry. Jerry kama uko hapa pole. I know ako hapa. Very silent person. Jerry is my ex girlfriend, lakini tunaheshimiana. So sasa mimi nikapigia Jerry akakama. So tuko pale Kempinski. Kila kitu inaenda sawa. Kumbe hakuwa hata kujua how deep am I with my girlfriend na kama I can drop my girl. Tuko tu pale tunaongea, anapima huyu dem, anamuuliza maswali, akakujanga saa akaniambia this girl doesn't love you. Sasa hizo unajua tuko wapi? Napelekwa sauna. For the first time nikasikia kuna kitu inaitwa sauna.
Maisha Ulaya. Wa pesa tamu.
Yeah, steam bed. Steam bed.
Sauna.
Hapo.
Pale uku unavaanga kakitu, unavaa kakitu inakaa neti hivi au uingi na nguo hiyo unaenda huko kuna watu wako ndese ndese. Unaenda na kakitu kaka neti hivi. Na kako
Sio ni steam, ni steam bed lazima uende bila kitu bwana.
Patia ka kitu kanakaa boxer, lakini zile inakaa neti kabisa, neti neti unavaa kadogo hivi. Sasa mimi naye ni nani? Kijana alibarikiwa na kitu inakaa ya punda, kitu refu. Hiyo kitu haiji.
Acha tucheke bwana.
Una adjust, una adjust kama gia.
Hiyo kitu ya hiyo place ya kuchange.
Ati Felix, wewe wacha bwana, wewe wacha Felix.
Sikuwa na mtu, nilikuwa solo.
Wacha tusikie mjulus venye inatoshana.
Hiyo nilikuwa solo.
Ina adjustiwa kama gia.
Kumbe kuna wanaume huko ndani bana. Upate ya kuchange, mimi nafikiria niko solo, nikasema hii kitu kadogo.
Wewe,
Kuingia huko, nafikiria tunaenda kuingia peke yangu.
watu kama 10.
Napata tundume. Mandume. Bana na wako hivyo bana. Ai, yes, wako hivyo hivyo. Na vitu kidogo. Aki wanawake mnago a lot.
Ui, wallahi hata
Mpaka unaona mpaka inabaki unaona aibu wewe mwenye uko na real thing, uko na real snake, unaona aibu.
Ah, uja sasa niliingianga pale nikaona wanaume wako hadi hao wenyewe wanashtuka na nimekonda. Hadi amekonda na hiyo kitu niliweka.
wewe Mtumba Man, nigga yawa, nigga, kill me, kill me.
Aka unajua the first guy alikuwa pale, alikuwa kibaba kibaba.
What?
Akaniangalia hadi venye naenda kuingia kwa ile maji.
Heaven, heaven, heaven.
Unajua kuna kale kamaji, kuna kale kamaji inanukanga mint.
I hope you're taking the notes. What?
Kuna ile maji inanukanga ka mint inakaa ni kama ina boil. Naingia kwa hiyo, naenda polepole.
Kibaba tu kana kaka heshima zake, akanule, yeah, young man, you are blessed.
Unasikia Mtumba Man. Hey boss. Hey boss, young man.
Awuoro wake otho.
Young man. How are you? That's your place, eh? Buddha. Unasikia Buddha.
Akiwa serious naye kuna mwingine akuwa amelala hivi.
Uko peke yako?
Ah.
Kuna mwingine akuwa amelala akiface juu.
Go.
Yeye alikuja kabisa, kumbe naye pia ni hawa watu wetu bana, hawa watu wetu wa kubomolewa. Akakuja bana kwa hiyo maji bana. Akaniuliza, I don't mean to disrespect you but can I just have a hold? Ananiangalia hivyo bana.
Allah.
Hey! Me nani? Mwanaume alafu akuwa Mkenya, akuwa na senti ya anakuwa kama South Africa, hata sura hakuwa anakaa Mkenya kabisa. Ai,
Good morning, Bri.
nikanyamaza, lakini uzuri nilikuwa nishaambiwa before niingie hapo, if you go there kuna hivi na hivi, don't overreact, don't blah blah blah. Nikaona akaniambia don't say anything. If you don't like something, don't just say anything. Just nikaeka sura ya kazi nikakaa. Lakini nikiona kale ka kitu kako na kadogo utasikia kucheka. Lakini nikasema sitacheka. Nikatulia kwa hiyo maji. Nikakaa hapo, nikatoka, nikaenda sasa hiyo place inaitwa sauna. Hiyo place kuna kani kama kuna kamoto moto inatoka hivi. Si moto, kuna place ya moto kwanza.
Steam. Steam. Steam.
I think ni hiyo steam. Kuna kamoto moto inatoka. Sasa mimi na ujinga kwa hizo mbao mbao ziko hapo, niliendanga nikaeka matako, nikakaa kwa hiyo mbao hivi. Niliamkanga nduru. Hey!
Yeah.
So saa hizo niko hivyo. Niliendanga nikaekelea matako hivi kwa hizo mambao hivi. Nilienda tu kidogo kidogo. Kuenda tu kuweka hivi sha, nikasikia shh, na nilitoka huko nikiwa na maji.
Eh.
Hapo sikuwahi rudi hapo. Ndio sasa nikaendanga pale pale kuna kamoshi inatoa wa, na inatoa kamoshi. Mlango ikifungwa ni hivyo. Unafunga mlango, kuna mandume wako hapo na wizi waona na wote wako ndese. Hey, nikaendanga pale nikaingia, wengine wamesimama, mwingine naye ako tu hivi. Wazito. Mi nimekonda katikati ya watu bana. Wazito wako pale bana.
Na wengi wanakonga huko na kitambi 90%.
Wengi karibu wote wako na kitambi pale bana. Mi nikaingia nikakaa hapo, naona watu wanatoka wakirudi. Mi nasikia vizuri hadi ile pale sasa unasikia kama hewa inaisha.
Mm.
Kutoka hapo nilikuwa fresh, nikaenda pale kwa shower. Hiyo shower yao ni tamu bana, unasimamanga tu hapo unafinya hako kamaji. Inatoka kutoka juu hadi chini. Na katawel hapo saa hizo hata si towel. Kuna hizi vitu mtu anavaanga hivi kama koti lakini ni refu. Inaitangwa aje?
Nini inaitwa ile rope fulani hapo unafunga hivi
Alafu unafunga hapa.
ya white ama brown.
Si. Bye.
Walikupea white ama brown?
Mimi white.
Aha.
Mimi nikavaa hizo. Kuvaa hizo saa hizo nimetulia hapo. Unakaa ni kwenda kutoka, wakaambia no, you can always go back, you get into this one. Mimi nilikuwa najua tukiingia kwa hii hufai kurudi. Ukiingia kwa hii hufai kurudi. Wakaniambia you know you can spend the whole day there. Nikarudi tena. Hapo nikakatiwa na wanaume. Nikatiwa na wanaume wengi bwana.
Mm.
Nikatiwa na
Unaingishwa box. Naambiwa unaingishwa box kabisa.
wala acha hakuna mtu ako na mistari kama mwanaume mwenye anataka mwanaume. Hii, ji, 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 ji. You're so cute. You're so beautiful.
What?
Chita. Ji.
You
Unajua saa hizo mimi najiuliza.
need to be taken care of.
Najiuliza kwani mi ni mrembo sana?
You need me.
Notice
Mtu anakuambia you need me. You need me. Hapa anafanya hivi, hapa anafanya hivi. You need me, bro.
Saa hizo wako hivyo.
Stop heartbreaks.
Mtu anakuangalia
I'll take care of you.
na anakuuliza, have you ever been outside the country? Have you ever been outside the country? Do you want to travel?
Wow. Here comes our friend.
Wow,
Hello.
Acheni ufala, acheni ufala.
Wow, how are you?
We, buda ni aje Mtumba Man?
unakaa vizuri bana.
Wow, unakaa utamu. Nimesema hivyo. Here comes our friend.
Acha ufala, acha ufala.
Here comes our friend.
We buda uko fit lakini Mtumba Man.
Yeah, niko poa, niko poa bro.
Man, great to see that smile, man.
Anapona.
Eh, anako fit, man. Great to see that smile.
Thank you, thank you.
Yaani mi unioni.